Huyu ni mwanao wangapi ni katika maisha ya ndoa?
Huyu bwana mwanangu wa kwanza ndo mwanangu wa kujifunzia.
Sawa. Ni ushauri gani ambao kama baba ulimpa? Sawa, najua ni binti nini, lakini baba unajua namna wanawake wanapokuwa katika ndoa na mwanao pia ni binti. Ni ushauri gani ambao uliweza kumpa ili aweze kuzingatia?
Mimi kwanza nilifanya mwanangu awe rafiki yangu. Kwa hiyo mwanangu akawa rafiki yangu, mwanangu akawa mpaka mhasibu wangu. Kwa hiyo tulikuwa karibu, yani kama mtu na rafiki yake mpaka leo. Kwa hiyo anaondoka, lakini kwa sababu akishaondoka anakuwa sawa kwako tena, anakuwa wa familia nyingine. Kwa hiyo ninaye yule mdogo sasa hivi naenda kamaliza form 4, ndo anaenda form 5. Kwa hiyo ndo naye atakuwa hivyo hivyo. Atajapokuwa yeye hajasomea, hana malengo ya kusomea uhasibu, lakini huyu mwenzie alisomea uhasibu mpaka chuo akamaliza. Kwa la msingi nitaenda naye na tujaribu kwa maana naye atakwenda na mia au la.
Okay, sawa. Wanasema mtu ukiwa maarufu tayari kuna ile namna ambavyo kuna ile classic watu wanakuwa wanakuogopa, hata namna kumfuata binti yako, wanaamini familia itakuwa ina kikwazo maybe. Kila mtu anakufahamu Mkubwa Fella.
Ndio.
Kulikuwa kuna ugumu gani kwako wewe kukubali maybe huyu mwanaume anayemuoa binti yangu kumpa nafasi ruksa, maybe ulimchunguza kwa sababu unajua vitu vingi sana, unatufahamu vijana wa kiume kwako wewe.
Labda niseme kwanza, mimi nimezaliwa Dar es Salaam. Najua baya, najua zuri, najua hili, najua kila kitu. Lakini kesho tu peke yake ndo sijui. Lakini vitu vingine vyote navijua, lakini kesho ndo sijui. Sababu kesho inawezekana nikawepo nikafa. Lakini kidhati kabisa kwamba mimi nilimpa fursa mtoto wangu. Yaani yeye ndio ajue mwanaume atakayempenda, ajue mwanaume atakaye kuwa bora, ajue mwanaume anaweza kuishi naye katika maisha yao. Hiyo niliacha gap hiyo.
Umesimamia vijana wengi sana katika swala la muziki, na wengi wamekuwa kama baba kwao, wengine wamekuwa kama mjomba, wengine kama kaka.
Ndio. Ndio.
Huwa unawashauri hata vijana ambao wanasimamia kimuziki kwamba bwana, kuna ibada ya kuoa kwa sababu ndo nusu dini ambayo inakutegemea, utaenda hija uta nini, lakini kuna nusu ya dini utaiacha kwa sababu hujaoa. Huwa unawashauri watu waoe?
Ndio. Kwanza kauli hiyo mimi nafanyaga sana. Lakini na vile vile tujue kuoa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hatuoi tu kwamba tuoe tu. Na ukimwona mtu anaoa tu basi baada ya wiki au siku mbili ameachana naye. Kwa hiyo la msingi tumeoa au tunaoa kutoka na Mungu anapanga wewe sasa oa. Kwa hiyo wengine wote watatu, hata kama unahubiri, tuhubiri tunaonekana una kitu unachohubiri. Mungu ndo anaelekeza bwana, oa lini, tarehe ngapi, muda gani, saa ngapi, hivyo.
Na hili swala linakuja toka msanii wako Nasib, pia huwa unamwambia.
Sana. Nishamwambia sana. Mimi mwenyewe napenda kwanza yani aoe kabla mimi sijafa. Nitakuwa nimefuraha.
Na kauli huwa unaambia mara nyingi sana, watu wanasema Mkubwa Fella bwana, usiseme hivyo bwana.
Nisiseme hivyo ni maana yake sisi wote hapo juu sisi tunapita tu. Wala siongope mtu, hata nyie mlioshika kamera. Yaani saa nyingine kesho nyie hatuko na nyie. Kwa hiyo msingi hapa kila mmoja tujiandae na kila mmoja ajue hapa tupo kama tuko kituoni, likija kila basi lako utapanda utaondoka. Kwa hiyo msingi hakuna mtu kujiogopa. Mwingine anaandika kule kwa Mungu, nataka niende tu kesho nirudi. Na kwa nasikia mtoto kafia hospitali, yule kaandika vile mwenyewe. Na sisi vile tumeandika, ila kwa Mungu, Mungu ndo anajua. Yeye katufumba tu. Lakini ile kusema tumesema wenyewe, na inshallah kuondoka tutaondoka wenyewe wote. Hamna mtu atabakia.
Umesema hapo Nasibu kwa unaongea naye mara nyingi kuhusu swala la kuoa. Tumeona juzi ambayo interview ambayo ameifanya Esma dada yake, amesema kwamba ilikuwa kidogo sana Nasibu kufunga ndoa, kuna vitu viliingiliana akaahirisha. Wewe ukiwa kama mkubwa, ukiwa kama mzazi ambaye unasimama kwenye vitu vingi vya Nasibu, pengine kilichokwamisha huo mchakato wa kuoa wa Nasibu hivi karibuni ni nini?
Hilo mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu mimi sijakuwepo. Maana kuna umeneja afu kuna familia. Inaweza hilo limefanyika kwenye familia, haijafanyika kwenye umeneja. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia.
Sawa, na kama mkubwa na kiongozi, si ndio? Linapokuja swala la mahusiano ya msanii wako, wewe unakuwa huna nafasi kabisa ya kumshauri maybe, hata kama unaona hili haya mahusiano huenda yakampoteza kwenye focus namna moja namna nyingine.
Unajua kwanza mimi nasimamia muziki, sisimamii mapenzi. Lakini nikiona mapenzi yanaharibu muziki wetu lazima niingilie kati. Ushanifahamu? Lakini kuingilia kwenye mapenzi ya mtu siingilii. Ila tukiona sasa yale mapenzi yake yanataka kuharibu biashara yetu, ndio unajaribu kuingilia. Umeelewa? Lakini kwa sasa hivi sijaona bado mtu anayeharibu au mwenye athari kwenye muziki wake.
Linapokuja swala la watu wana mahusiano and then labda wanafanya kazi namna moja au katika ofisi moja, na wewe ndio boss wao unawasimamia, na wanapokuwa na mitafaruku as management mnapata tabu gani? Kwa sababu kuna namna lazima wakae as a board kama wasanii kuweza kufanya vitu viweze kwenda mbele.
Kikubwa kwanza mnachomaanisha sijakielewa, lakini cha pili labda nilichokielewa kwako kwamba labda kuna mtu na mtu wapenzi.
Kama vile Diamond na Zuchu nini.
Sasa unaona mimi ukiniambia nani Diamond na Zuchu wapenzi nakataa, sababu sijawahi kuwaona. Naona tu kwenye vyombo vyenu mnaandika sana. Na yeye mwenyewe dogo aje kuniambia bwana huyu mpenzi wangu, yeye anasema huyu msanii wangu. Umeona hicho kitu? Viko vitu tofauti kwamba kuna watu wanaojua hili, kuna watu wanajua hili. Mimi ninachojua mimi ni wasanii wetu wa WCB.
Sawa. So namwambia kheri Zuchu olewe na Diamond aoe kupata mpenzi.
Inshallah.
Na kama ni wao ya kheri pia.
Inshallah.
Sawa, jana Salama alifanya interview kuhusu bei ya Diamond, dola 100,000, dola 225 kwa za Tanzania, milioni hizo amini. Watu wengi walizua gumzo kwamba inawezekana hata Diamond akisimama Tanzania bei ni ile ile dola 100,000.
Unajua lazima tukubali kwamba muziki ushabadilika na ushakuwa biashara. Sio muziki tena ule zamani bwana bwana hivi hivi. Kwa hiyo mtu atatengenezwa kwa thamani yake na mtu atachukuliwa kwa thamani yake. Sio kwamba eti Diamond alazimishe watu wote wawe 100,000, dola 100,000, no. Kwa hiyo yeye Diamond amefikia kweli dola 100,000. Na hata hapa Dar es Salaam hapa tushafanya show ya dola 100,000. Hapa Dar es Salaam tushafanya, Mwanza tushafanya, yani kwa Tanzania hii yetu tushafanya.
Sawa, so zile comments za watu kusema kwamba bana haiwezekani na nini na nini, cheki yako ni ipi kwa jibu watu ambao hawaamini kwamba Diamond yupo katika levels hizo?
Kwanza mnaona mimi Mwenyezi Mungu alivyonijalia. Mimi kubishana na watu kwenye Instagram siwezi. Instagram unakuta kuna mtu mmoja ana akaunti 8, kuna mtu mmoja ana akaunti 200. Sasa mwingine anakuambia ndio, mwingine anasema hapana. Sasa utabishana nao watu hao. Kwa hiyo watu wa Instagram wengi wanakuwaga fake tu. Yaani usiwachukulie kwamba wote ndio wazuri, wengine ni fake kwa sababu mtu kwa nini uwe na akaunti nyingi? So maana yake unatengeneza kwa makusudi watu wengine watukane, wengine fly, wengine check hivyo. Huo ujinga. Yaani anapima, anapeka 5 za kusifia, akiona wasifia watu anapeka 5 za matusi. Anaona watu wanaungana naye ndio naye anaunganika, lakini kiukweli ni dola 100,000 sio ya Diamond.
Okay, sawa. Sasa hivi tunamwona Aslay amerudi kwa baba, yuko naye karibu, uko naye karibu sana amini Aslay. Watu wanasema huenda ama kuna jambo lolote ambalo umelifanya au unajaribu kuliweka sawa, maybe Aslay afanye kazi maybe na Diamond, kwa sababu wawili hao watu wengi wanatamani kuona kazi zao. The father ambaye umemlea Aslay toka akiwa junkie mpaka hivi sasa, tutegemee lolote lile, kwa sababu tunajua ukaribu wako na collab ambazo umezipigania kwa wasanii wengi mpaka zimeenda viral.
Labda mimi niseme kwamba kwanza nani Aslay ni msanii alikuwa kwangu na mimi ndo nilomtengeneza mpaka akawa Aslay. Kidhati kabisa tuzungumze kwamba amerudi. Na kurudi kwake hajarudi tu kwa sababu kwamba karudi tu kwa sababu hivi hivi. Karudi anataka kufanya kazi. Na mimi nikamwambia fanya kazi. Kwa hiyo kufanya collab na mtu itategemea baina ya mtu na mtu. Akisema anataka kufanya na yeye, anataka kufanya na Nasibu, hilo jambo ni rahisi sana kufanya na Nasibu, wala halina ugumu wote. Lakini bado yeye mwenyewe anaona ngoja kwanza afanye kazi zake mbili tatu, baadaye tutakuja kufanya. Na inshallah tutafanya.
Sasa kama baba, huwa unampa inspiration gani Aslay kwa ile ambayo anaendelea katika mitandao ya kijamii kwamba amejaribu anafanya kazi back to back, lakini wanasema bado sio Aslay yule ambao watu wamemzoea?
Mimi
Wanasema vipi? Kama baba, nafikiri unaziona hizo comment za watu mtaani kwenye mitandao, huwa unampa vipi moyo Aslay namna ambavyo watu wanamtweet hivi sasa katika mitandao ya kijamii?
namwambia tu mitandao, yeye afanye kazi, lakini mitandao unajua ndo kama nilivyokuambia mwanzo, kuna mtu ana akaunti 100, wewe utambishia huyo. Akaunti 100 70 anatengeneza kwa sababu fake. 30 ndo anajifanya naye anatetea. Sasa utafanyaje? Kwa hiyo unaona kuna muda mwingine wewe utaweka kitu kizuri, wana comment watu 8, 7, lakini ukiweka kitu cha kipuzi itafika mpaka watu 200, watu 300 wanaandika da safi sana, lakini kitu cha kipuzi. Kwa hiyo lazima huku kwenye mtandao unatakiwa tuutumie mtandao kama tunavyoona mtandao ni biashara, lakini tusitumie mtandao kwa upuuzi upuuzi tu. Wenzetu wa Kenya wameenda mbali sasa hivi na wanapata hela kupitia mitandao yenu hii, lakini wengine hapa si wa Tanzania tumebahatika kufuatwa na watu wengi followers, ndio, lakini na vile vile sisi wenyewe bado hatujajua kwamba hawa watu wengi wametufuata kwa lipi.
Tumaliza hili la mwisho. Kuna namna yote hizi comment ilishakwambia kwamba zilimwathiri kisaikolojia, maybe kumfanya mpaka atamani hata kuacha muziki?
Hajawahi kuniambia na anasema yeye anapiga mzigo. Hajawahi kuniambia, lakini yeye anapiga mzigo. Na inshallah anapiga mzigo na atafanikiwa. Hatuwezi kuonekana eti wewe kuanzia Januari mpaka Disemba ushike wewe. Lakini kuna Januari, Kuna Oktoba, kuna Julai hivyo. Lakini bwana anafanya vizuri bwana, na sasa hivi kapata show 5 zilipitia tena mkononi mwangu mwenyewe. Show 5 amezipata na anazifanya mkoani.
Mkubwa Fella, mimi nakushukuru kwa mtu na swali. Nakushukuru.
Namaliza eh? Nashukuru sana, nashukuru mno, nashukuru kabisa.